Seneta mteule wa kaunti ya Nairobi Karen Nyamu amewahimiza wanabiashara wa Gikomba kushirikiana na serikali kujengwa soko la kisasa. Nyamu anasema kumekuwa kukishuhudiwa moto kila wakati katika soko hilo, huku akisisitiza kuwa njia ya pekee ya kutatua tatizo hilo ni kupitia ujenzi wa soko hilo kwa mtindo wa kisasa.
Kuna wale watu wanapenda kucriticize government kila saa. Juzi umeona watu wa Gikomba, viongozi wenyewe walikuwa State House, wakakuwa na meeting na ilikuwa mpaka kwa media, hata ukienda kwa page ya president utaona. Waka request president, wanataka soko mpya. President akasema kwa sababu wanajenga masoko place zingine, mbona asijenge Gikomba? Gikomba imeshinda ikichomeka, kila siku kuna fire. Hiyo mahali inataka kugrabiwa. Sasa tukiweka hapo soko permanent, kutakuwa na moto Gikomba tena? Story ya moto si imeisha? Si development ni growth? Tusikae the same miaka yote. Serikali inajaribu, inajaribu sana, anapigwa rais anapigwa, lakini amekaa ngumu na anajaribu na anafanya kazi na tunamuombea. Na mimi kwanza nangoja kila kitu, ile kitu nangoja sana ni yao opposition wa name candidate wao. Hakuna kitu nangoja kama hiyo. Watuambie leo ni Kalonzo ama watuambie ni Matiang'i, kwa sababu ile siku watasema hivyo, hiyo opposition imesambaratika hiyo siku, kwa sababu hapo hakuna mwanaume wa kumenyana na William Ruto, na wakicheza pia itakuwa long term. Wasipojipanga tutafanya ikuwe long term.